E Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Asante. Nataka tusemezane neno la asubuhi ya leo, na bado naomba msamaha kwa wale ambao wanayetusikiza ama wanayetutazama, kwa sababu si kawaida yetu kuhubiri tukiwa tumechelewa hivyo, lakini leo tumechelewa. Naomba radhi kwa wale ambapo wanayetusikiza katika YouTube, kwa sababu ninaamini ya kwamba kuna watu wanayetusikiza wakiwa mbali then wakiwa karibu, ili Bwana awe pamoja nasi. Ninaomba tu kwa unyenyekevu tuweze kusemezana neno Bwana, neno moja ambao Bwana amenipea ili niweze kusemezana nawe na pia na wale wengine, na naamini ya kwamba itakuwa faida juu yako, juu ya uzao wako na juu ya maisha yako. Ni neno ambao umejaisikia mahali pengine, si neno ngumu, lakini neno ambao itakusaidia. Naomba tusome kitabu moja cha Joshua, Joshua mlango wa 5 mstari wake ni verse namba 15. Joshua mlango wa 5 mstari wake ni verse namba 15. Itakuwa faida, naomba nisomewe.
Yoshua mlango wa 5 mstari wa 15 unasema, huyo kamanda wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni mahali patakatifu. Yoshua akafanya hivyo.
Yoshua akafanya hivyo. Baba ni asante, bariki neno lako na ubariki mwenye anayesikiza akiwa mbali akiwa karibu, kwa ajili ya utukufu wako. Tunaposemezana neno hili, tuomba utusaidie kuacha dhambi na kuvua viatu ili tukufuate, tukufu kurudie. Kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nataka tusemezane neno ambapo ni ya kuhusu Joshua mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema vizuri, Joshua mtumishi wa Mungu akawa ako harakati ambapo ni ya kutafuta uso wa Bwana. Wakati Joshua alikuwa anataka kutafuta uso wa Bwana, maandiko inasema vizuri, akitafuta uso wa Bwana na akiomba Bwana na akiwa kwamba anahitaji, ako na mahitaji ambapo anahitaji Bwana amtendee na Bwana amtimizie. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, na hapa usikize vizuri. Hapo ndipo amri wa jeshi, amri wa jeshi ni malaika wa Bwana. Unajua watu wanasemaga malaika Mungu akiwa mbinguni anaga security, ama Mungu akiwa mbinguni anaga malaika. Malaika wa Bwana aliposikia hayo mambo akaamurisha, amri wa jeshi akaamrishwa na Bwana, akaambiwa nimekutuma uende uambie Joshua kile kinatuma nikose kumsaidia ni kwa sababu ya kukuja mahali patakatifu na kiatu ambapo kilienda dhambi. Maandiko inasema vizuri hapo po amri wa jeshi akaenda akaambia Joshua, fua kiatu chako, sababu hapa unakanyaga ni mahali patakatifu pa Bwana, ni mahali patakatifu pa Kristo, ni mahali ambapo panahitaji huungame dhambi. Ndio maana maandiko inasema unapoingia kwa nyumba la Bwana, wacha kuingia nyumba la Bwana na kiburi. Ingia nyumba la Bwana ukiwa unasema sema, ukiwa kwa upole upole, ukiwa ambapo ni mtu amejitangaza. Sijui kana kwamba wewe ukiingia nyumba la Bwana huwa unajitangaza kabla uingie, huwa unajitangaza ukiwa mahali pale nje, ama unaingiaga tu uingie. Ndio maana watu wanakaa katika madhabahu, wanakaa katika shida, sababu kuna mtu ako na kiatu ambapo ni ya kuto kusameheana. Kiatu si lazima uwe na uganga. Unajua washirika huwa mnaelewa tu uganga, na washirika huwa wanaelewa uganga ndio dhambi, huwa usherati ndio dhambi, lakini hawajui ya kwamba wataungua kwa sababu ya kuto kusamehea. Kuto kusamehea brother yako, kuto kusamehea rafiki yako, hiyo ni kiatu, na hiyo kiatu ndicho kinazuia wewe upate baraka ya Bwana. Hiyo kiatu ndio kinazuia. Unakuta mtu hawezi enda nyumbani sister yake akiwa, mwingine hawezi enda nyumbani brother yake akiwa, na kanisani anaimba akisema Yesu ni Bwana. Wacha nikwambie, hiyo haitakupea uzima wa milele. Hiyo haitakupea uzima. Endelea tu kujua unatajirisha taji yako ya kuchomwa. Unazidi kupea shetani nafasi ya kuongeza kuni.
Unapea shetani nafasi ya kunoa huma ili ambayo itakushika bafu wakati utakapokuwa ukichomwa, kwa sababu wewe umekuwa harakati yako, huwezi ukafua kiatu. Wewe huwezi ukafua kiatu ya kisirani, wewe huwezi ukafua kiatu ambapo ni ya masengenyo. Wewe umejaa masengenyo, unatoa story hapa unapeleka pale, kazi yako ni kupiganisha watu. Viatu si lazima uganga, viatu ndiyo maneno ambayo unasikia unatoa hapa unapeleka pale. Mtu amejaa wivu, hata hawezi kupea kitu na ni Mkristo, amezeekea kanisani, kazi yake ni viatu za wivu. Hapo kanisani. Lakini watu wanajua ati mimi sifuti bagi. Nani alikwambia bagi ndio watu wataingia mbinguni? Nani alikwambia mtu anafuta bagi akiokoka ataingia mbinguni? Wewe umekaa kanisani na hiyo makosa zote, lakini unasema mtu amekaa kanisani bado yeye ni mwizi. Huwezi wacha chondo. Ukiwacha chondo mama amebeba. Na ni kanisani, bado kanisani unakuta watu wanaiba. Nani anaiba kanisani? Wewe unaiba kanisani, unasikia mtu ameiba ati bagi ya mama fulani imeibiwa. Iliibiwa wapi? Mwizi alitoka wapi? Sababu wewe uko na kiatu bado ya wizi ambayo iko ndani yako na uwezi ukachange na uwezi ukabadilisha maisha. Lakini wewe maandiko yanasema kwamba amri wa jeshi akatumwa, akaambiwa enda utangazie Joshua kile kinatuma akose kufanikiwa ni kiatu, na asipofua hiki kiatu ataweza kufanikiwa. Maandiko inasema vizuri, hapo ndipo mtu anaitwa Joshua alifua kiatu chake ili aongee na Mungu. Jichunguze my brother, chunguze my sister, jichunguze my brother na my sister. Ni nini ambapo inazuia uweze kusaidika? Kwa sababu kuna mtu hata akiambiwa kitu na Holy Spirit hawezi akasikia kile ameambiwa na Mungu. Yeye anataka kujitawala, yeye anataka kujiongoza. Hiyo ni kiatu ya kujiongoza, hiyo ni kiatu ya kiburi, hiyo ni kiatu ya kujigamba, hiyo ni kiatu ya kujiona. Sababu wewe unataka utambulikane badala upungue, Mungu aonekane ndani yako, badala ukosekane, Kristo aonekane. Wewe unataka masomo yako ionekane badala Yesu aonekane ndani ya ile masomo. Ndio maana huwezi ukasaidika, ndio maana huwezi ukasaidika, sababu kiburi yako ndio inazuia wewe uweze kuonekana, ndio kinazuia wewe uweze kuinuliwa, ndio kinazuia wewe uweze kuenda utukufu mwingine. That's what the wonder unaweka makazi, that's what the wonder unakaa na familia inaanza kusumbuka, hata watoto wako, sababu ulipata kiburi. Hiyo kiburi kiatu kikazaa ndani yako, ndani ya bwana yako, ndani ya watoto wako. Sasa kinaenda generation to generation, ambapo kwenu ni watu wa kiburi, kwenu ni watu wa masengenyo. Sasa ile madhabahu iko huko ni madhabahu ya kufua kiatu. Wewe ambapo uko na uganga, fua kiatu yako ya uganga. Wewe ambapo uko na kiatu ambapo ni ya masengenyo, fua kiatu yako ya masengenyo ili Bwana aonekane ndani ya maisha yako. Wewe ukose kuonekana. Wewe uliye na kiatu ambao ni ya masengenyo, ambao ni ya fitina, ambao ni ya kutokusamehea, ndio maana Bwana akukaribii. Fua kiatu hiyo ya masengenyo ili Bwana akaonekana katika maisha yako, ili Bwana akainuliwa ndani ya maisha yako. Wewe ambapo uko na kiatu ambapo ni ya kupiganisha watu, fua kiatu ya kupiganisha watu, patia watu kiatu ya amani, ondoa kiatu ya kupiganisha. Kuna mtu mmoja katika familia unakuta kwamba yeye anasumbua familia yote, sababu huyo mtu kazi yake ni kupiganisha watu, anaga amani. Kiatu ya kutokuwa na amani, yeye akikuja tu unajua hapa hakuna amani. Yaani akiingia tu kwa boma unajua amani ile ilikuwa imeanza kuchange. Sababu ni mtu hawezi tembea mahali na amani. Omba Bwana akutoe kiatu ya kutokuwa na amani, akupee amani. Wewe ukiingia tu mahali unajulikana wewe ni sumbua. Hata kuna watu ambao wanaitwa sumbua kwao. Wachana huyu mtu ni wa kusumbua, wachana huyu mtu ni kisirani. Sababu hakuna uzuri anakuwa naye. Hiyo ni kiatu kinazuia uone uso wa Bwana. Na wewe sasa umefunga kitambaa, wewe sasa unaenda kanisa mapema, unabeba kibeti, unaenda kanisa mapema, but hujai fua kiatu. Fua viatu hizo zote. Wewe jichunguze ndani ya maisha yako. Ile kiatu kinakusumbua, umekaa nayo hiyo miaka yote. Ambia Bwana this year, Bwana akuondolee hiyo kiatu, papo ni adhabu. Bwana akuondolee kiatu ambao ni adhabu, ili ambapo unafanya, mwambie Bwana nimechoka kubeba hii mzigo. Ukichoka na kubeba mzigo huo unaekaka chini. Maandiko yanasema kwamba njooni kwangu mlielemewa na mizigo mizito, nami niwapumzishe. Niwapee mizigo yangu ni nyepesi. Mizigo hizi utabeba mpaka lini? Hizi mizigo ulibeba ukiwa msichana, hizi mizigo ulibeba ukiwa kijana. Hakuna mtu hakuwa msichana na hakuna mtu hakuwa kijana. Ulipobeba hizi mizigo ukiwa msichana na ukiwa msichana ukiwa kijana, bado ukabeba ukiitwa mama, Bado hizi mizigo unabeba, bado ukiitwa shosho. Vile ulikuwa kichwa gumu ukiwa msichana, ndivyo uko kichwa gumu bado ukiitwa mama. Ukaolewa ukiwa kichwa gumu, ukaishi ukiwa kichwa gumu, ukapata watoto ukiwa kichwa gumu, bado ukawalea ukiwa kichwa gumu, bado ukaendelea na wao ukaanza kuitwa shosho ukiwa kichwa gumu. Hauja change. Ulianza ukiwa mtoto mdogo wa miaka 3, ndio huyo umekuwa mtu mkubwa, ndio huyo umesoma nayo, umeolewa nayo, umepata watoto nayo, umeitwa mama nayo, unaitwa shosho nayo, na bado unaitwa maitu nayo. Sababu wewe hautaki kufua kiatu ambapo kuna mtu anakuwa na wivu akiwa mtoto mdogo na anaishi akiwa na wivu mpaka akiitwa maitu na aka kanisa pale mbele. Sababu hawezi kufua kiatu ya ile hawezi kufua kiatu ya ile wivu ako nayo. Kuna mtu hawezi fua kiatu kwake, ndio unaona kuna watu hata wanazeeka kwao kunaoneshana, kuna mtu anaweza kubali kwenda kwake, sababu anajua akienda pale huyo mtu si mtu mzuri, huyo mtu kazi yake ni kupiga watu kelele, hawezi, kwa sababu hawezi pea mtu kitu. Ni vizuri ufue viatu, viatu kile kinakusumbua, kiatu kile kinakusumbua, jichunguze ndani ya maisha yako. Ambia Bwana, hii mwaka nimechoka, niondolee kiatu papo ni adhabi, nimeenda nayo ya kutosha na nimetosheka nayo, ili Bwana naye aweze kuonekana. Jaribu tu kufanya jambo moja, wewe ukose kuonekana, Kristo aonekane. Wewe pungua tu, Kristo ainuliwe ndani ya maisha yako. Wewe ukipungua, Yesu ainuliwe ndani ya maisha yako, maisha yatabadilika. Wacha ukaa tu hapo vile unakaa, badilisha maisha. Hiyo miaka yote umetupa bure kwa sababu ya kiburi ambayo ikusaidii, sababu ya ujanja ikusaidii, sababu ya kitu ambapo ikusaidii. Wacha Kristo aonekane juu ya maisha yako. Baba, ni asante kwa sababu hiyo neno kaende kupungua, wewe uonekane. Tuondolee Bwana wa mbinguni viatu zile zote, tukaribie uso wako na tukuone mahali uketie. Unapoondoa hiyo kiatu, kama ni kwa neema yako, ni kwa ukuu wako na kwa mamlaka yako, tupungue milele, wewe uonekane milele. Tupungue wakati tulipo vijana, Bwana wa mbinguni uonekane tutakapokuwa wazee wenye uvi, wenye mkongojo, wenye nywele nyeupe, wenye Bwana wa mbinguni kutembea, wenye miaka ambao ni ya uzeeni katika maisha yetu. Tupungue katika uzao wetu, wewe uonekane katika watoto wetu, katika waume, katika wake zetu, katika waume wao, na wewe uonekane kila mahali kwa ukuu wako na mamlaka yako. Baba, tusaidie kutung'olea kile kinazuia. Mfalme wa mbinguni, tuone uso wako. Kile kinazuia wewe wa maiti, Baba, uinuliwe juu ya akili zetu, wewe uinuliwe juu ya akili zetu. Akili zetu tukisoma, tukose kuweka katikati ya akili zetu, wewe hautaonekana, lakini tukupea nafasi juu ya akili zetu, juu ya mawazo yetu, juu ya nia zetu. E Bwana, utainuliwa. Tunakupa heshima yote Bwana, tunakupa utukufu wote iwa maiti. Joshua alipofua kiatu yake ambao ni kiatu ituma asipate amani, alipata amani, nawe amani hutoka kwako Baba. Tuondolee zile viatu zinazuia tuweze ukanyaga mahali ambapo unataka tukaweza kwenda. Yesu ukatuondolea, Yehova ukatuondolea, Mighty ukatuondolea katika jina la Yesu. Baba, tumejiongoza ya kutosha, tumejiongoza kwa akili zetu, tumejiongoza kwa kiburi, tumejiongoza kwa kiujanja, hatujapata kitu. Mtumishi wako Paulo, mtumishi wako Bwana wa mbinguni Jehova Petro alipoenda kuvuka samaki kwa akili zake na majivuno yake, alilala mchana, alilala usiku mzima, kwa baridi yoyote, kwa baridi yoyote, usiku mzima, na Petro hakupata kitu. Petro hakupata kitu. Maandiko inasema vizuri, alipofua nyavu kwa neno lako aliweza kupata kitu. Yesu mwana wa Daudi, tumejiongoza kutosha, tukumbuke, utuondolee viatu, uturehemu, tukufu kurudie. Maana akawasikiza neno hili ikawa faida juu yake. Kwa jina la Yesu aliye Mwokozi tuombe na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki. Unaposikiza hiyo neno, ukiwa unahitaji yote, waweza piga simu. Bwana atakusaidia, itakuwa faida juu yako na itaweza kukusaidia. Kanisa ni God Manifesto Power Ministry, iko chini ya Kristo, yeye ndio kiongozi wetu. Mungu akubariki na akutende mema. Thank you.